Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Hii ni J&R Mtita TV tukikuletea habari za kimichezo na burudani kama ambavyo tunakwambia rafiki namba moja wa burudani. Na leo ni siku ambayo tunakutana tena katika mechi ya ligi kuu ya Tanzania, nikimaanisha NBC hapa Tanzania, ambao klabu ya Da Young African watacheza na JKT Tanzania katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, katika uwanja wa matajiri Bakhresa, ndo sehemu ambayo tuliopo leo, na hali kama unavyoiona ndo hali jinsi ilivyo sasa hivi. Mashabiki wameshaanza kusogea kwenye moja na mbili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa vizuri, na nikukumbushe tu katika safari ya mwisho ambayo Da Young African walicheza na KMC walimpiga mtu magoli matano mkono, nikimaanisha ambayo ilikuwa ni mechi yao ya kwanza, walionyesha ubabe wa magoli matano mbele JKT. Leo je, wataendeleza ule ubabe au mambo yatakuwaje? Kwa mengi zaidi na kwa kila ambalo linajiri ndani ya uwanja wa Chamazi ni hapa hapa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Maria Mtonge, nyuma ya kamera ipo Babu Ali ambao pia kama nilivyokuambia tupo Chamazi, lakini pia tutapata nafasi ya kuongea na mashabiki wa timu ya Da Young African lakini pia JKT Tanzania wakituambia wanaonaje. Na hapa na huyu ndo shabiki wa kwanza kuingia katika kiwanja hiki cha Chamazi. Kama unavyomuona kapendeza, yuko full, yani kashajiandaa kabisa na bendera inapepea. Huu ujasiri sijui anautoa wapi wa kuja full kama hivi. Kwa mengi zaidi mengine pia tutapata nafasi ya kuyajua kupitia yeye. Ndugu yangu unaitwa nani?
Anaitwa Rashid Ramadhani Rashid Abdalla Nyegongo au Baba Jeba, jina maarufu hilo.
Wapcha, unaitwa, unatokea wapi?
Natoka Mwananyamala katika jiji hili la Dar es Salaam.
Sawa, umekutoka Mwananyamala mpaka huku umekuja kuangalia klabu yako ikiwa inacheza leo na JKT.
Naam.
Ujasiri huu wa kutoka hivi kwa muonekano ambao umetoka kiasi kwamba hata huko umetoka nao hivyo hivyo ukiwa unawaka kujionyesha kwamba wewe ni Da Young African mwenyewe mwenyewe, unautoa wapi rafiki yangu?
Ujasiri huu wananipa wachezaji wa Yanga. Jamani, ujasiri huu unapata kutoka kwa wachezaji wa Yanga. Wachezaji wa Yanga namna wanavyoucheza mpira. Yaani ukiwa kama unageuka hivi, ukiangalia Yanga kaka afu kaka tena unafikiri uko Ulaya ujue. Kwa sababu mpira wanaocheza Yanga kama wachezaji wanaocheza katika mpira katika viwanja vya Ulaya, ambao wengine sasa hivi wanahamia katika mataifa mengine kwa ubora walionao, wanatakiwa na waende katika mataifa mengine. Niseme Yanga inanipa ujasiri kwa sababu kwanza inajua nataka nini. Nataka magoli mengi, nataka furaha, nataka pointi, nataka heshima, nataka kila kitu kizuri kinachohusiana na masuala ya michezo, hasa mpira wa miguu, soka. Nahitaji kabisa Yanga iwe mstari wa mbele, kama vile kauli mbiu yetu, daima mbele, nyuma mwiko.
Sawa. Mechi ya leo itakuwa mechi ya aina gani?
Mechi ya leo itakuwa ni nzuri na uzuri wake utasababisha kwamba tunakwenda sasa, tumeanza kufungua ukurasa wa kufundisha taifa letu mpira wa miguu unachezwaje katika swala zima la kutafuta ubingwa unaoambatana na magoli mengi, unaoambatana na good performance, unaoambatana na nidhamu. Tukizungumzia nidhamu tunamgusa Max Nzengeli kwa namna anavyocheza mpira kwa nidhamu. Tukizungumzia magoli mengi tunagusa nao hao wachezaji wote wa Yanga kwa namna wanavyotafuta magoli mengi. Tukizungumzia kwa kufundisha mpira katika taifa letu la Tanzania, tunaizungumzia timu ya Yanga full kuanzia utawala, uongozi, na maanisha tukianza na rais wetu injinia, mdhamini wetu au mfadhili wetu JSM na wengine ambao wanafanya kazi nzuri ya kutuletea wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira kama vile wanavyocheza wenzetu huko Ulaya.
Kwa maana hiyo, kwa performance ambayo umeisema, unahisi kuna tofauti yoyote kati ya kikosi cha Nabi lakini pia kikosi cha Gamondi?
Tofauti ipo kubwa, kwa sababu ninavyosema tofauti ipo kubwa sio kana kwamba ilikuwa kikosi cha Nabi hatupati matokeo. Tulikuwa tunapata matokeo na tunafurahi. Lakini kikosi cha Nabi kilikuwa na madhaifu kidogo sana, kwamba wachezaji walikuwa hawaangalii sana wingi wa magoli.
Yaani walikuwa wanalizishwa tu wakishinda goli moja mbili tunalizika. Lakini ikafika mahali tukaibadilisha hiyo Yanga kisaikolojia, ikawa nayo inatamani kufunga magoli mengi na ikawa inafunga kweli magoli mengi. Lakini kikosi hiki kipya, yani akijaambiwa tunataka magoli mengi kinatugia magoli mengi. Sasa tunaanza kusema sasa tunataka magoli mengi, tafsiri yake nini? Tutapata magoli mengi zaidi. Kwa sababu tulikuwa tujawaambia kasi tunataka magoli mengi, watugie matatu, manne, matano. Sasa tunamwambia tunataka magoli mengi. Angalia shughuli ya kutaka magoli mengi na shughuli ambayo kabla hajaambiwa tunataka magoli mengi, nini kilitokea? Niseme Yanga hii tofauti yake inatamani sasa kila kwanza kila aliye mbele pale ni mfungaji. Tofauti na safu ile ambayo alikuwa anaiongoza kocha wetu Nabi, ni kwamba ilikuwa ina wafungaji maalumu. Kama vile mwenyewe unakumbuka alikuwa top scorer wetu alikuwa Mayele, na hata Afrika kwa wanatambua katika daraja la shirikisho kwamba naye alikuwa ananyemelea kiatu kama ingelikuwa kunawezekana kutoka zawadi ya kiatu. Lakini niseme nini? Yanga hii tuna mpango hata Diarra anafunga, na Diarra atafunga wakati gani? Pale tukipata penalti. Natamani sana kocha aonyeshe ishara wachezaji wampishe Diarra ndakakanyage. Hili kuonyesha kwamba haina mfungaji mmoja. Wakisema nambana huyu, huyu anakufunga. Sio nambana huyu, huyu anakufunga. Utaponea wapi? Ndio maana Yanga hii ikitaka kufunga magoli mengi inawezekana. Ikitaka kucheza mpira inawezekana. Ikitaka kuonyesha kiwango cha Ulaya inawezekana, kwa sababu hakuna mfungaji mmoja ambaye akiumwa basi mnakaa mnasema jamani, tutafanyaje? Tutafanyaje? Mbona mfungaji mmoja tu? Lakini sio Yanga hii. Hii Yanga hii sio ya kulia. Hii itakuwa ucheke, ufurahi, uwe na nguvu. Tena kama ukitoka kwenu uwe na ujasiri kwamba unakwenda kufanya kitu cha kipekee ambacho sio wote watakipenda. Kitawaumiza na kuwatesa na kuwakela. Kwa nini? Sababu ni kitu kizuri. Tunasapoti watu mbalimbali ambao wanatutia moyo kama Brother Mauya pale anapenda vijana wake tuwe mbele katika swala zima la kuwezesha Yanga kukamali mali nakotakiwa. Brother Water, Brother Kumbi, dada yangu Selina na wengine wanapenda sisi tufanye vizuri Yanga yetu ipendeze. Bila kumsahau Dr. Mkino.
Sawa, ukiangalia katika upande wa mpinzani wenu Mgino.
No, Mgino, Dr. Mgino. Mgino.
Sawa, tukiangalia katika upande wa mpinzani wenu ambao leo mnaingia naye, yeye kapanda daraja, ndo kwanza ameanza. Unahisi anaweza akaleta changamoto yoyote au challenge yoyote katika mchezo wenu wa leo?
Kwa kupanda kwake daraja yeye bado kabisa, yeye yuko na doge kabisa. Yaani ina maana kwamba hawezi kutupa changamoto kama tunazofikiria. Sema tu, anakuja kufundishwa mpira. Anakuja kufundishwa mpira kwa sababu Yanga sasa hivi imekuwa ni mwalimu katika taifa letu Tanzania. Watake wasitake, Yanga ni mwalimu. Yanga inafundisha hata mbinu za kufika kule mbali. Yaani inapasua miamba Yanga. Kwa hiyo hata huyu JKT leo atambue kwamba amekuja kwa mwalimu wake. Achana kwamba yeye ni mjukuu katika daraja la kimpira, namaanisha kwamba wa kwanza Yanga, wa pili katoka hapo bavuni, sio katoka wapi Simba, na wengine wamefuata. Yeye ni mjukuu. Lakini nasema hivi, masuala ya mpira watuachie wenyewe Yanga Afrika. Kwa maana sisi ndo tumeamua kuonyesha mpira toka miaka hiyo, ndo tumeanzisha sisi masuala ya mpira katika taifa letu mpaka sasa tunaonyesha mpira wa kideo, magoli ya kideo, ushambuliaji wa kideo, kila kitu kideo. Ye mama acha we, viongozi wa kideo. Yaani kila kitu unakuta unatamani watu wanaone kwenye kideo. Kwa mfano leo watu wengi wapata nafasi ya kuona viongozi wa Yanga, wanaona kwenye kideo. Unaona bwana, wanafurahi, wanasema yeye kiongozi wetu pale fulani, pale fulani. Kwa nasema hivi, kweli wanatembelea matawi kwa namna moja ama nyingine wanapojiandaa katika hilo, lakini sio mara kwa mara, kwa sababu mara nyingi sana wanajenga ni namna gani tupata wachezaji wazuri, ni namna gani, wako wapi, kwa gharama gani, nani aende.
Sawa, kwa maana hiyo leo JKT anaweza akala ngapi?
Mimi niseme kwa idadi ya magoli bado naendelea na kanuni yangu, sisemi idadi ya magoli. Hey, nipo mwalimu wako. Kwa idadi ya magoli nasema kwamba tutaendelea sisi kuwafunga magoli mengi, kwa sababu nikisema matatu au manne matano, nikija kimfunga mtu 7 8 9 10, ina maana nishakosea. Maneno yangu yameshakuwa yamekinzana na maneno niliyotangulia mwanzo. Nasema tutawafunga mengi hawa. Sisi tunataka magoli mengi, na wingi unajua kanuni zake kuanzia 2 na kuendelea. Sasa huko ndio mwingine atakuja tu, kama unavyojua watu walivyokuwa na hasu, wana nini, wana hamu, wana hamu, yani ile shauku ya kufunga magoli mengi kwa ajili ya kuipa sifa Yanga, wanakuja moto hivi. Sio mchezo Yanga, achana naye mama.
Haya, sawa, asante.
Asante.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.